Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kurejesha shukrani kwa Allah ambaye ametuwezesha tena ikawa tumefika sehemu kama hii. Ni lazima turejeshe shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaendelea na mada yetu ambayo jana tumeanza na kuna sehemu tumefikia na tumesema leo tukija insha Allah tutaanzia pale pale kuendelea na kueleza kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha tuwafikishie, kama namna jana tulivyosema. Jana ilikuwa tunaeleza ukubwa wa Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyomwonyesha Nabii Allah Musa baada ya Musa kumwomba Allah ajitokeze ili yeye Musa amtazame, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala alionyesha pawa yake na ameonyesha ukubwa wake kumwonyesha Nabii Allah Musa. Aya ambayo tumeanza jana katika Suratul A'raf aya ya 143, Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, walamma jaa Musa, na alipokuja Nabii Allah Musa limiqatina, kwenye miadi yetu, kwenye miadi yetu. Miadi ni kitu ambacho mmeahidiana na mtu. Kwa hiyo Nabii Allah Musa alikuwa na miadi na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakallamahu rabbuhu, na akamsemeza yeye Mola wake, bimaana akamuongelesha yeye Mola wake. Mola Subhanahu wa Ta'ala akazungumza na Nabii Allah Musa, na Musa akazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya kumaliza, qala rabbi, amesema ewe Mola wangu. Nabii Allah Musa amemwita Mola Subhanahu wa Ta'ala akimwambia, qala, amesema Musa, rabbi arini, ewe Mola wangu nionyeshe, andhur ilaika, nikutazame ama nikuangalie. Nabii Allah Musa baada ya kuongea na Mola wake akamwita Mola na akamuomba kuwa yeye Mola ajitokeze. Lengo la kujitokeza Mola Subhanahu wa Ta'ala ili Musa amwangalie Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola aliposikia maneno ya Nabii Allah Musa, qala, amesema Mola Subhanahu wa Ta'ala, lan tarani, huwezi kuniona, walakin indhur ila aljabali, lakini angalia kwa huo mlima. Mola anamwambia Nabii Allah Musa, kitu cha kwanza Mola alimwambia Musa, huwezi ukaniona, lakini angalia kwa huo mlima. Fa in istaqarra makanahu, basi ukitulia mahala pake, fasawfa tarani, Alipojitokeza Mola wake liljabali, kwa mlima. Nabii Allah Musa alipotazama kwenye mlima, Mola alipojitokeza, kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alipojitokeza, ja'alahu dakkan, Mola Subhanahu wa Ta'ala aliufanya uvurugike ule mlima. Baada ya Mola kujitokeza kwenye mlima, Allah aliangalia ule mlima umevurugika. Nabii Allah Musa kuona hali kama ile, wa kharra Musa sa'iqa, na ameanguka Musa akapoteza fahamu. Mola alipojitokeza kwenye jabali na Nabii Allah Musa kuona mlima umevurugika na mlima umeharibika haribika, kwa jambo hilo Nabii Allah Musa ameanguka na akapoteza fahamu. Kwa nini Nabii Allah Musa apoteze fahamu? Nabii Allah Musa alipoteza fahamu kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala anamuonyesha ukubwa wake. Mola anamuonyesha kuwa yeye ana uwezo wa kufanya kitu chochote. Mola ana uwezo wa kuzuia pumzi za mtu na hali ya kuwa yule mtu hajui. Ana uwezo wa kuzuia pumzi za mtu na mtu aweze kuondoka duniani, na hata ukija madaktari wangapi hawatokuwa na uwezo wa kurejesha pumzi, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha ukubwa wake, na yeye ndiye ambaye amepitisha ama amehukumu pumzi zako zikatike. Sasa Mola anamuonyesha Nabii Allah Musa kuwa wewe Musa huwezi ukaniona mimi, huwezi ukaniona mimi. Na Mola alimpa mtihani Nabii Allah Musa. Mola alipojitokeza kwenye mlima, ule mlima umevurugika. Nabii Allah Musa kuona hali kama ile, ameanguka na akapoteza fahamu. Kupoteza fahamu ni mtu ambaye yani akili yake imeondoka, watu wanamuita wala hasikii. Na tukija masala ya kutawadha pia, mtu akili ikiondoka ikirudi, masharti ya udhu ni wewe utawadhe tena mara ya pili. Sasa Nabii Allah Musa falamma afaqa, na alipozelukana Nabii Allah Musa akili iliporudi, alianguka akapoteza fahamu kwa yale ambayo amekwenda kuona. Lakini sasa akili iliporudi sawa, Nabii Allah Musa qala, amesema Musa, subhanaka, utakatifu wa mawi ni wako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Nimekubali wewe ni Allah subhanahu wa ta'ala, wewe una uwezo wa kufanya kitu chochote. Wewe na Allah ni muweza wa kila kitu. Tubtu ilaika, nimetubia kwako wewe. Ina maana sitokwambia tena ya Rabbi, mimi sitotoa tena neno, sitosema kukwambia ujitokeze nikuangalie, kwa sababu kitu ambacho kwamba umenionyesha sijawahi kuona maisha yangu. Namna ulivyofanya ni kitu ambacho kwamba ni kikubwa, na hakuna kiumbe ambaye ana uwezo wa kufanya ulichokifanya wewe. Allah ni mkubwa. Tubtu ilaika, nimetubia kwako wewe. Kutubia ni mtu ambaye amefanya kosa akatambua kosa lake, kisha akarudi wapi? Akarudi nyuma, akatengeneza nini? Akarekebisha lile kosa lake. Sasa wakati anaporudi nyuma akaja katika njia ambayo iko sawa, watu watasema huyu sasa ametubia, kama yule mtu aliyeua watu 99 mpaka akatimiza 100, ameamua kosa lake ama amejua kosa lake, ameamua kutubia, kurudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Bimaana anayekosea na akijua amekosea akirudi hukubaliwa msamaha wake. Sasa Nabii Allah Musa anamwambia Mola, tubtu ilaika wa ana, na mimi awwalul mu'minina, na mimi ni wa kwanza wa waumini. Nabii Allah Musa anamwambia nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tutauliza swali na ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akathubutisha kwenye hadithi yake akatwambia, i'lamu, jueni, i'lamu, jueni. Anatupa habari sisi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, i'lamu, jueni, annakum, hakika nyinyi, lan tarau rabbakum, hamtomuona Mola wenu, hatta tamutu, mpaka mkufe. Anayesema maneno haya ni nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anatuambia sisi hatutomuona Mola wetu mpaka tufanye nini? Tukufe. Swali litakuja, kwani atakayekufa ama watakaokufa watamuona Allah subhanahu wa ta'ala? Swali hili tukiulizwa tutasema ndiyo, tutamuona Mola subhanahu wa ta'ala, lakini tutakapokuwa wapi? Peponi. Tutamuona Mola wetu tukiwa wapi? Peponi. Na Allah atujalie sote tuingie katika pepo. Sote tukiingia ndani ya pepo tutamuona Mola wetu, tutamuona Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ushahidi uko hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza Mola anasema wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, ila rabbiha nadhira. Hizi ila rabbiha nadhira ni nyuso ambazo zinamwangalia nani? Zinamwangalia nani? Zinamwangalia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Duniani hatutomuona, lakini tukiingia katika pepo kuna nyuso ambazo zitamwangalia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Licha ya hiyo aya ni ushahidi, Mola tayari yeye mwenyewe kashaeleza watu wa peponi wataniangalia. Tunaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Mola amesema hivyo na wewe umetumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno ya Allah tunaamini moja kwa moja, tutilie nguvu katika aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akatilia nguvu maneno kama hayo kuthubutisha kuwa watu wa peponi watamuona Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mola amesema kuna nyuso zitaniangalia mimi. Mtume akasema katika hadithi yake, waqala sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ahlul jannati aljannata, pindi wakiingia watu wa peponi peponi, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, atasema Mola subhanahu wa ta'ala, turiduna shay'an azidukum, je, mwataka kitu chochote niwazidishie? Anayeuliza nani? Allah aliyeumba dunia na aliyeumba kila kitu. Anawauliza watu gani? Watu ambao wako peponi. Anawauliza turiduna shay'an azidukum, fayaquluna, watu wa peponi watamjibu Mola Subhanahu wa Ta'ala, alam tubayyid wujuhana, je, hukuzifanya nyeupe nyuso zetu ya Rabbi? Umezifanya nyeupe nyuso zetu. Alam tudkhilana aljannata, je, hukutuingiza sisi peponi? Watunajjina minan nari, na ukatuokoa sisi na moto. Fayakshifu alhijaba, Mola atafungua pazia.
Kwa sababu watu wa peponi hawajamuona Mola. Sasa anawauliza maswali yote, watarejesha shukurani: ya Rabbi, je, hukutujalia sisi tukaingia peponi? Nyuso zetu umezifanya nyeupe na pia umetuokoa na moto. Sisi hatukuweza kuingia motoni kwa sababu umetufanya sisi ama umetujalia sisi ikawa ni katika watu wa peponi. Hapo sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala inasemekana ataondoa pazia, watu wa peponi watamuona Mola Subhanahu wa Ta'ala waziwazi. Baada ya kuondosha pazia, Mola Subhanahu wa Ta'ala sasa atajitokeza, watu wa peponi itakuwa wanamwangalia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume anasema fama utu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhari ila rabbihim azza wa jalla. Baada ya kujitokeza Mola Subhanahu wa Ta'ala na watu wa peponi wakamuona Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi hapo Mtume anasema hakuna kitu ambacho wamekipenda zaidi watu wa peponi kushinda kumwangalia nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kitu ama lile jambo la kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala watu wa peponi limewafurahisha zaidi na wameona ni jambo kubwa zaidi kuliko kule kuingia peponi. Ina maana kule kumuona Mola Subhanahu wa Ta'ala na pepo, kikubwa ni kule kumuona Mola Subhanahu wa Ta'ala na Mola kuwaridhia watu wa peponi kuwa yeye Mola hatowakasirikia abadan. Si watu wa duniani, si watu wa duniani, ni watu wa wapi? Ni watu wa wapi? Peponi. Sasa ukitaka kumwona Mola wako ufanye nini? Ukitaka kumwangalia Mola ama tukitaka tumuone Mola wetu tufanye nini? Hadithi hii ama habari hizi tunakumbushana, na hii hadithi inanikumbusha mimi mwenyewe kutenda matendo mazuri, ili baada ya kuondoka duniani nikisimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Allah anijalie niingie peponi, na baada ya kuingia peponi nimwangalie nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi hii pia ninakukumbusha wewe ambaye umekaa, usifanye mambo ambayo yatamuudhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu utakosa kumwangalia nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, labda tueleze watu ambao wamefanya kibri na wamefanya ujeuri. Kwa sababu hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuwaondosha duniani kupitia upepo. Kuna watu ambao wamefanya ujeuri, ilikuwa mitume wakiwaelezea, lakini wamefanya ujeuri. Allah alichokifanya amewaangamiza kupitia nini? Upepo. Na kuna watu ambao wamefanya ujeuri na Mola akawaangamiza kwa sauti kali. Sijui tunafahamiana mpaka hapo. Kuna watu wameangamizwa kupitia nini? Upepo mkali. Na kuna watu wameangamizwa kupitia nini? Sauti kali. Hawa ukisoma kwamba Adun wa amma Adun, ama Adun, Adun si mtume, tutasema ni kabila, kwa sababu Adun mtume wao ilikuwa anaitwa Nabii Allahi Hud. Nabii Allahi Hud ilikuwa huyu alitumwa kwa hawa Adun, na ndio watu ambao wameangamizwa kupitia upepo. Na pia kuna Qaumu Thamud. Qaumu Thamud hili ni Kabila mtume wao ilikuwa ni Nabii Allah Saleh, na hawa watu ndio watu ambao waliangamizwa na sauti kali. Insha Allah nitakoma hapa. Kesho insha Allah tukipata nafasi tutakuja kueleza hawa watu ambao wameangamizwa na sauti kali, na tutakwenda kueleza insha Allah. Tutatumia dakika moja, ustadhi ameniambia niendelee dakika moja. Wa amma adun, na ama Adi, fa uhliku, wameangamizwa birihin sarsarin atiya, kwa upepo mkali usiozuilika. Qaumu Ad waliangamizwa kwa upepo mkali usiozuilika. Hawa ni Ad, waliangamizwa kwa upepo kama huu. Wakati tunapokaa mahali tunaomba hapa kuna joto ama kuna joto, hakuna upepo, ule upepo ambao tutaomba tuombe upepo wa kheri, wenye kheri, kwa sababu kuna upepo ukija si upepo wa kheri. Kwa hiyo unapoomba upepo, omba upepo wenye kheri. Hata tunapoomba mvua, tuombe mvua yenye kheri, kwa sababu si kila mvua ambayo inashuka ina kheri. Inshallah nitakoma kwa haya ambayo nimeeleza. Ikiwa nimekosea, mimi ni mwanadamu, na ikiwa nimepata ni taufiki itoka kwa Allah. Tumwombeni Allah atupe uzima, ikiwa Allah atatupa uzima na akitupatia uzima, tutakapokuja tena kesho inshallah tutaendelea kuelezea, lakini tunawaambia mimi ni mwanadamu, inawezekana nitakosea ama nikakosea, mimi ni mwanadamu, na ikiwa nimepata ni taufiki itoka kwa Allah. Tumwombeni Mola atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina